Mubarak.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mtazamaji mpendwa, karibu MTA Africa. Ungana nami mtangazaji wako Yusuf Rashid Obat. Tutakuwa pamoja katika kipindi chetu cha leo na hata vipindi vijavyo. Tutaangazia kuhusiana na Ramadhan Mubarak, kwa maana ninao mashehe ambao watatufundisha mambo mengi kuhusiana na saumu ya Ramadhani. Tunajua ya kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani mwanzo wake ni wa kupata rehema ya Mwenyezi Mungu, katikati chake ni cha maghfira na mwisho wake ni wa kuepuka na adhabu ya moto. Kwa hivyo mambo haya watatufundisha mashehe katika vipindi hivi, hata ikiwemo Idul Fitr. Karibuni sana, tusikize kwa makini ili tuweze kupata elimu ya saumu Ramadhani. Naam, karibuni sana katika kipindi chetu hiki cha Ramadhani. Kama mnajua ya kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ule Mtume wetu Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam alisema ya kuwa milango za Jahannam zinafungwa na jana zinafunguliwa ili watu wapate rehema na pia wapate fursa ya kuomba maghfira na pia kuomba Mwenyezi Mungu awaepushe na moto. Karibuni sana kutuelimisha. Upande wangu naitwa Sheikh Muhammad Hashmi Adnan Saib, karibu sana.
Jazakallah jaza.
Naam, na upande mwingine anaitwa Sheikh Abdullahi Hussein Juma Saib, karibu.
Jazakumullah ahsanal jaza.
Naam, maana ya Ramadhani ni nini na saumu ni nini na hata historia, ili watazamaji waweze kuelewa na kujua maana hizi ni nini. Tafadhali.
Jazakumullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Neno saumu maana yake ni kuacha, na katika istilahi ya Kiislamu neno hili maana yake ni kuacha kula na kunywa na pia kuwa na mahusiano ya kindoa kuanzia jua linapopambazuka ama kunapopambazuka hadi jua linapokutwa. Tukiangalia ndani ya Qur'an tukufu, Mwenyezi Mungu ametueleza katika aya ya 184 ya sura Al-Bakara ambayo ni sura ya pili ya Qur'an tukufu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu ya Ramadhani kama walivyolazimishwa wale wa kabla yenu ili mpate kumcha Mungu. Tukiangalia tunaona wazi ya kwamba neno kama lilivyotumika katika aya hii inamaanisha kwamba kabla ya Uislamu pia kulikuwa na watu wa wafuasi wa dini zinginezo ambao kwamba walikuwa wakifunga saumu. Na tumeona katika historia ya kwamba Wagiriki, wa Mabaniani, Mayahudi na hata Wakristo pia walikuwa wanafunga saumu. Kama vile Nabii Daud alayhi salam alikuwa akifunga siku moja anaruka siku moja. Hali kadhalika Nabii Isa alayhi salam alifunga, hata Nabii Musa alayhi salam alifunga. Na historia inaonyesha wazi kwamba kulikuwa kuna desturi ya kufunga. Lakini katika Islamu desturi hii ya kufunga imewekewa kanuni bora zaidi ambazo inalenga kabisa kumtakasa mtu kiroho na vile vile kumsaidia katika kurekebisha hulka zake. Ndiposa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasisitiza sana juu ya saumu, akisema kwamba mwezi wa Ramadhani unapoandama, basi kila mmoja atakayeuona huo mwezi anatakiwa kufunga sawa na aya katika sura Al-Bakara ambayo ni sura aya namba 185, akisema faman shahida shahra falyasumhu, atakayeuona huo mwezi mtukufu wa Ramadhani anapaswa kuufunga. Tukiangalia pia Hazrat Masih Maud alayhi salam ambaye ni imamu wa zama hizi zetu amesema ya kwamba amri ya kufunga saumu ya Ramadhani ni jambo la faradhi kwa kila Muislamu.
Na dini isiyokuwa na harakati, dini isiyokuwa na juhudi, hiyo sio dini. Hii ni katika Fatawa Ahmadiyya. Pia tunaona kwamba hii saumu ya Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Madina, kutoka Maka kuelekea Madina. Na huo mwaka alipohamia baada ya ile hijrat, basi miaka miwili baadaye Mwenyezi Mungu ndio akamteremshia hukumu hii ambayo inapatikana katika hii sura niliyotangulia kusoma, ya kwamba mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa wale wa kabla yenu.
Naam, asante sana Sheikh Saib kwa hiyo mafundisho mazuri kuhusiana na saumu, maana ya saumu na pia Ramadhani na pia historia ya Ramadhani. Naam, Sheikh Saib, tumesikia mambo mengi kwa Sheikh Saib. Je, unaweza tueleza kidogo kuhusiana na sheria ya saumu Ramadhani?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako. Tufahamu kwamba Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa pili Hijiria alifaradhishwa kufunga saumu na sisi Waislamu sote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ilikuwa kawaida yake kwamba mwezi ulipokuwa unakaribia alikuwa akiwaambia maswahaba zake kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao umekuja ili kuleta mageuzi ya kiroho katika hulka na tabia na mienendo yetu ya kila siku imewadia. Tuipokee kwa maombi na kwa ikhlasi ya moyo na kwa juhudi kubwa. Na ilikuwa kawaida yake kwamba alipokuwa akiona mwezi wa kuanzisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na alikuwa akiomba dua fulani ambayo imesimuliwa katika Sunan Tirmidhi, Kitabul Fadail, na dua yenyewe ni kwamba Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wassalamati wal islami rabbi wa rabbuka Allahu, yani e Mola wetu utuandamishie mwezi huu kwa amani na imani, kwa Uislamu na usalama, na Mola wako na Mola wangu ni Allah. Na tena ilikuwa kawaida yake, alikuwa ametoa mafunzo haya kutokana na aya za Qurani aliposema kwamba sumu liruyatihi waftiru liruyatihi, yani mwanze mwezi kwa kuona mwezi na pia muhitimishe mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuona mwezi. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa ikifanyika hadi leo. Na pia alisema kwamba kwa mfano kama hamkuweza kuona mwezi kwa sababu fulani, pengine kuna masika, mawingu yapo au sababu yoyote ile, basi kamilisheni siku 30, halafu mwezi utakuwa umeisha. Halafu kawaida yake ilikuwa kwamba alikuwa akianza kila saumu na swala za tahajudi. Tahajjud katika lugha ya Kiarabu tafsiri yake ni kupumzika, halafu kuamka na kufanya kazi fulani. Na katika misamiati ya Kiislamu maana yake ni kwamba mtu aende kupumzika, aamke, halafu aswali swala. Na suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa akiswali rakaa 8, 2 2 hadi akamilisha 8, na kisha witri 3 ili kukamilisha 11. Na ilikuwa ni kawaida yake. Akimaliza hiyo alikuwa akiingia katika daku. Na upande wa daku tufahamu kwamba ni chakula Waislamu wanakila kabla ya kuanza masaa ya saumu hadi jioni. Hawali, hawaiwi, na kuna mambo mengine ambayo hawaruhusiwi kukaribia, ambayo yalifafanuliwa vizuri na Sheikh Sahib.
Asante sana Sheikh Saib kwa mafundisho mazuri kuhusiana na daku na futari na pia hizo dua ambazo Mtume wetu Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam alitufundisha. Naam, Sheikh Saib, saumu ya Ramadhani nimeeleza pale kieleza watazamaji kuwa mwanzo wake ni wa rehema. Je, ni rehema gani ambazo tunapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiashiria hii ashra ya kwanza?
Naam, tukiashiria ashra ya kwanza, kwa hakika tunapata rehema ile ambapo Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tumuombe yeye tupate rehema yake, na tayari Mwenyezi Mungu akatuahidi. Tunaona wazi katika sura ya Al-Bakara aya, yani sura ya pili aya 185 kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ya kwamba na wale ambao ni wagonjwa au wako safarini, hao watu wamepewa nafasi ya kutofunga na watatimiza saumu zao katika siku zinginezo, yani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii tukiangalia kwa hakika ni rehema kubwa vile vile.
Alafu rehema nyingine ambapo Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieleza waziwazi akasema, idha jaa ramadhanu futihat abwabul janna wa ghulikat abwabun nar wa fusidat shayatin. Yani mwezi mtukufu wa Ramadhani unapowadia, basi milango ya pepo hufunguliwa na milango ya na ufungwa milango ya moto, na vile vile mashetani hutiwa pingu. Hii inapatikana katika kitabu cha Bukhari, babu saumu, yani kitabu saumu. Na tukiangalia pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ambaye alikuwa mbora wa watu wote, yani mbora wa watumishi pia wa Mwenyezi Mungu, yeye ndio mbora kuliko wote, amesema ya kwamba idha nasiya ahadukum fa akala au shariba falyutimma saumahu fa innama at'amahu Allahu wasakahu. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ya kwamba ikiwa mmoja wenu amekula kwa kusahau au kunywa, basi atimize saumu yake, kwani ni Mwenyezi Mungu aliyemlisha na kumnywesha. Sasa ukiangalia hii hadithi inatosha kufafanua jambo hili kwamba hii ashra ya kwanza pia Mwenyezi Mungu ametupa fursa ya kwamba kama mwanadamu kwa bahati mbaya, kwa sababu mwanadamu ni msahaulivu, anaweza akasahau. Kwa hivyo ikiwa atasahau na akala kitu bila makusudi, basi yeye saumu yake huwa imeswihi. Halafu pia tukiangalia katika hukumu nyingine ambayo ni hukumu ya kutoa fidia, nasema wale ambao ni wazee wakongwe, wale ambao hawawezi, wako na maradhi ya kudumu, ama wengine pia tunaweza tukasema ni watu ambao kulingana na afya zao wakifunga wanaweza wapate madhara. Basi watu kama hao pia Mwenyezi Mungu anasema kama hawana uwezo wa kufunga na basi watoe fidia. Na hii fidia kwa hakika ni njia mojawapo ya maombi ya kwamba Mwenyezi Mungu nijalie niweze kupata afya bora ili niweze kufunga saumu zangu. Na kutoa fidia mradi wake sio kwamba ati sasa hutafunga, bali Mwenyezi Mungu anasema kama utafunga itakuwa ni heri kwako zaidi, pamoja na kutoa fidia, kama utafunga pia itakuwa ni heri zaidi. Kwa hivyo ndani yake kuna funzo pia kwamba rehema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu imo ndani ya hii saumu, hataki mtu yote akaikosa hii saumu, kwa sababu pia Mwenyezi Mungu amesema wazi kabisa kwamba asaumu li wa ana ajzi bihi. Vile vile ni katika kitabu Saumu Bukhari, kitabu Saumu, kwamba saumu ni yangu mimi na mimi ndiyo mwenye, ndiyo malipo yake. Kwa hivyo mtu anatakiwa tafakari sana kuhusu jambo hili kwamba hii saumu imefadharishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na yeye mwenyewe ndo anatuambia kwamba yeye ndio malipo yake. Kuna jambo gani la rehema zaidi ya hilo?
Sheikh Abdallah Saib, asanti sana. Asaumu li wa ana ajzi bihi, yani Mwenyezi Mungu ndiye mwenye saumu na yeye ndiye anapeana ajzi yake. Asanti sana. Naam, Sheikh Saib ametueleza Sheikh Saib kuhusu namna ya kupata rehema ya Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akiashiria kumi la kwanza, yani ashra ya kwanza ya Ramadhani. Sheikh Adnan Saib, tafadhali tueleze kuhusiana na faida gani tunapata katika saumu.
Jazakallah ahsan jaza, ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa tufahamu kwamba tunapotaka kupokea hizi rehema, yule aliyepokea hizi rehema wa kwanza wetu alikuwa ni Mtume mtukufu Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Na tumeambiwa ndani ya Qur'ani katika sura Ali Imran aya 32 kwamba ikiwa tunampenda Mwenyezi Mungu basi tumfuate Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, na Mungu atatupenda na ataghufiri dhambi zetu, na yeye ni msamehevu na mwenye ghufira na mrehemevu. Sasa rehema tunazipokea zote kwa kufuata Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye alifanya rehema hizo kwa njia mbalimbali. Kwanza kabisa wakati wa kula daku akasema mnaweza kula hadi mwisho. Inasimuliwa kwamba hata adhana nyingine ikiisha, kama muda ule ulioelezwa katika swali la awali kwa fadhili na rehema za Mungu haujayoyoma, mtu anaruhusiwa kula. So hii ni rehema nyingine. Na tena alisema kwamba umati wangu utakuwa kwenye heri wakati ambapo pia watafanya haraka katika kufuturu pia. Yaani hii pia ni rehema nyingine. Na upande wa mahusiano yake na wanadamu, inasimuliwa kwamba tayari alikuwa mkarimu zaidi kushinda wengine katika maisha yake ya kawaida, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukarimu wake wa kusaidia watu wasiojiweza na kutoa sadaka mbalimbali. Ulikuwa ukizidi ulifananishwa na upepo mkali sana. Halafu pia katika ile kuna njia ya kupeana heri na kuna njia ya kuepuka shari. Sasa katika mambo ya kuepuka shari alitusihi sisi Waislamu sote kwamba katika hali ya saumu tusigombane na watu, tusitumie maneno makali, tuepukane na uongo kabisa kabisa. Kiasi hiki kwamba alisema kwamba hakuna faida ya kuacha vinywaji na vyakula kama hatuwezi kuachana na uongo. Halafu pia kuna njia nyingine ya kuomba heri na rehema za Mwenyezi Mungu ni kufanya maombi. Sasa kuna dua sura Ali Imran aya ya 9, Mwenyezi Mungu anasema Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Yani Mola wetu usipotoshe mioyo yetu baada ya kutuongoza na utupe rehema kutoka kwako, hakika wewe ndiwe mpaji mkuu. Tena amefundisha dua nyingine ambayo hata Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wasallam pia alikuwa akiiomba sana, ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis, yani ewe mwenye uzima, ewe muhifadhi wa milele, naomba msaada wako kutokana na rehema yako. Halafu pia hii dua ambayo inajulikana imepatikana katika tazkira, rabbi kullu shay'in khadimuka rabbi fahfazni wansurni warhamni, yani ewe Mola wangu kila kitu ni mtumishi wako, ewe Mola wangu basi nihifadhi mimi na ninusuru mimi na nirehemu mimi. Basi kwa njia hizi tunaweza kupokea rehema kubwa za Mwenyezi Mungu katika siku hizi 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante sana Sheikh Saib, asante sana Sab. Ni kuwa wale ambao wamefunga ni wajibidishe sana kuchuma hizi faida ambazo ziko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maneno machache tafadhali unaweza eleza watazamaji chochote?
Naam, kwa hakika kama vile ambavyo mwezi wa Ramadhani umewadia, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia inafaa mtu aombe dua, hususan wale ambao wakati mwingine wanajikuta katika hali ya kutoweza kufunga na kadhalika. Naweza kunukuu dua ya Hazrat Masih Maud salam ambayo alitufundisha. Anasema ya kwamba, E Allah Mola wangu, huu ni mwezi wako mtukufu na wenye mibaraka, na ninanyimwa baraka na rehema zake. Sijui kuwa nitakuwa hai mwaka ujao au nitapata fursa ya kufunga saumu nilizokosa. Na kuomba unijalie uwezo wa kufunga saumu kutokana na uwezo wa rehema zako na fadhila zako. Malfudhati, jalada la 4, ukurasa 258.
Asante sana Sheikh Abdallah Saib kwa maneno matamu ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Na Sheikh Adinan Saib, kwa kidogo tu naweza wapatia rai chochote wale watazamaji waweze kuelewa kuhusiana na saumu.
Kama alivyosema Sheikh Abdallah Saib kwamba dini isiyo na juhudi si dini. So ikiwa tunataka kupata kazi yoyote ya kidunia au cheo chochote, tunafanya bidii sana, na Mungu ambaye ni hazina kubwa kushinda hazina zote, yafaa tujibidishe zaidi kumtafuta yeye katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani inshallah.
Asanteni sana kwa kufika, kwa kukubali mwaliko wetu, na pia nawaomba pia muweze kufika katika siku zingine. Naam, watazamaji wapendwa, tumefika tamati, lakini kabla hatujafunga kabisa kabisa, tumepata chakula cha kiroho kwa mashehe wetu. Wametufundisha ni faida gani tunaweza pata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani faida za kiimani. Kwa hivi sasa lazima tuelewe wale ambao wanafunga pia wanaathiriwa vipi na saumu wakifunga kiafya. Tutaelezwa na mtaalamu ambaye ni Daktari Adil Shah. Karibu daktari katika kipindi chetu ili uweze kutueleza athari gani tunapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Dear viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Today we are here to talk about the benefits of fasting. As you are aware, we are going through the month of Ramadan and Muslims worldwide are partaking in the blessings of fasting. Though the main reason of fasting is the spiritual blessings, but we are aware that there are secondary benefits which are in the health benefits that we are going to talk about. The main benefit that most people are aware of are weight loss. One of the ways to lose weight is through fasting, and these days it's now being proven through medical science that fasting is even better than dieting. You lose more weight through fasting, you are able to lose belly fat, which is more than what you would lose through dieting alone. One of the added benefits also compared to dieting is that you don't lose muscle mass, which is actually good for you. You only lose the fat and the unnecessary weight that you get, that we gain through eating. And that's why it's better than even dieting now that most people are beginning to recognize. Another benefit are the health benefits that come through prevention of chronic diseases such as diabetes and heart disease. And this comes about because of metabolic syndrome, which is associated with high cholesterol, high fat, high sugar, and high blood pressure. When these things happen, you're at high risk of diabetes, high risk of heart disease. And through fasting, it has been proven that you have less risk of metabolic syndrome and therefore less risk of developing diabetes and heart disease. Another benefit is it helps to control blood pressure. So those people or patients who have high blood pressure, during the month of Ramadan, they actually have shown that their blood pressure control is better. They tend to use less medication and are able to have better blood pressure measurements as opposed to those who are not fasting. One of the other benefits is now being shown that fasting is actually reduces inflammation and helps restore cells or helps in health cell healing much better than in other normal dieting situations. As we know, when we eat sugar, fat, and fried foods, those are things that can lead to inflammation and cell damage. Moreover, those who also smoke, when they are not smoking, for example, in the month of Ramadan, when you avoid these foods, fatty foods and sugary foods, your inflammation in your body goes down, and that helps in cell restoration and cell repair, which helps to prevent diseases. One of the other benefits that's now being studied and being shown is that there might be some benefit of fasting also in preventing cancer. So more and more research is now coming out that's showing that those people, and even in animal studies, in human studies, that the risk of cancer goes down. And then there's also the benefit to the brain. Through fasting, your brain produces more neurons. Neurons are the cells that are in the brain. And as a result of fasting, it's shown that neurons are likely to be produced, and that helps in memory protection and also helps prevent depression. And then another benefit is that you're able to concentrate more when you're fasting. Your clarity of thought is better, you don't get distracted, and also your sleep pattern improves. And lastly, you're able to think better and make better decisions. And then one last main thing that's now coming out is its fasting has been shown to maybe also prolong life. So your lifespan increases in those people who have been shown to fast over long periods, over many years. They tend to have a longer lifespan compared to the other people. And then I think the last benefit we're going to talk about is the reduced dependence on products and chemicals such as nicotine and tobacco, and also in other harmful products that we tend to consume on a daily basis. And through fasting, we get to realize that we actually do not need to take those products. Our addiction, our dependence on those things goes down, and we can come through the month of Ramadan using less of these things when we fast, and then we're able to continue with these behaviors and use less of these products even after Ramadan. So in conclusion, viewers, the benefits of fasting are numerous, more than even what modern science is able to show these days, and more will be proven in coming years. So as a Muslim, we are lucky that Allah has given us such a system that not only nourishes our soul, but also nourishes our body. So we should, as much as possible, partake in the benefits of fasting and improve both our spiritual health and our physical health. Jazakallah ahsanal jaza.
Naam, tumepata faida nyingi kuhusiana na saumu ya Ramadhani. Kwa wale ambao wanapata fursa ya kufunga, wanapata faida nyingi za kiroho na pia faida za kiafya kama vile daktari wetu ametueleza. Tutaendelea na kipindi hiki Ramadhani Mubarak katika siku zijazo. Karibu nasi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan.